Ni kwa nini mauaji yamekuwa makubwa sana kwa Palestina? Kwa hiyo wanauawa sana. Ni kwamba ule ukanda wa Gaza imegundulika gesi.
Mm. Eh.
Wakati wa Yasser Arafat kuna kampuni ya Kiingereza iliingia mkataba wa uchimbaji wa hiyo gesi na mafuta pia.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Baadaye sasa Yasser Arafat kafa, alafu hawa Hamas wakaja wakashinda uchaguzi wa mwaka 2006 6 7 ilikuwa ile pale
Uko sawa. Uko sawa, ni 2006 2007.
vita fulani hivi kama nakumbuka, vita moja ambayo ilitokea wa Palestina kuja wakauawa kama 1,000 hivi nadhani na kitu hivi kama nakumbuka.
Eh, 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 eh.
Na tena ile ilikuwa from nowhere ile vita ile. Ile vita ilipotokea tu wale Wayahudi wakaja wakateka vile visima vya gesi na mafuta, hasa gesi na mafuta.
Mm. Mm. Mm.
Sasa pale pressure ni kwamba iko hivi, kwa kuwa Ulaya kuna shortage ya nani nishati, kwa hiyo wao lengo lao pale ni Yahudi au huyu mzayuni aweze kuchukua utawala au kuchukua lile eneo ili aweze kumiliki vile visima.
Mm. Mm. Mm.
Akiweza kumiliki vile visima, basi atakuwa na ile yani ataokoa wale wazungu wa Ulaya ambao wanategemea gesi kutoka Russia.
Mm.
Na sasa hivi Russia kama unavyoona kuna mgogoro ule, na wao lengo ikomeshe Urusi. Kwa hiyo pale ni kwamba lengo gesi ikitoka pale ikichimbwa pale gesi, basi itakuwa ni rahisi sana kwa nchi za Ulaya kupata huduma ya gesi kirahisi kwa kuikomoa Urusi.
Mm. Mm.
Na hiyo ndo sababu kubwa kabisa ambayo yenyewe haizungumzwi, kwa sababu Marekani haijawahi kutokea ikapeleka zana za kivita nzito kwa ugomvi tu kati ya wa Palestina na Waisraeli, kwa sababu wote wale wako ndani ya nchi moja.
Mm.
Sasa iweje taifa moja kubwa lipeleke silaha nzito?
Mm.
Ile ni kwa sababu ya hiyo kitu, unaona? Sio kama ushapata hiyo habari, lakini naamini kwa wewe mchambuzi unajua.
Ah, tunavyofundisha advance, mimi nimefundisha advance muda mrefu kidogo. Kuna hoja moja pale kwenye history paper 2, tunasema Middle East Crisis. Middle East Crisis ni huo mgogoro wa Mashariki ya Kati. Huo wote, iwe ni Iraki, iwe ni Syria, iwe ni Misri, huku iwe wapi, yote hiyo huo unaitwa Middle East Crisis. Katika Middle East Crisis, katika huo ugomvi, ndani yake ya huo ugomvi, ndani yake ya ugomvi tunakuta mgogoro wa Israeli na Palestina.
Ndio.
Tunazungumzia mambo kidogo, tunagusia mambo ya mapinduzi ya Irani 79, ya Rohani Yahya Abduli na Yahya Yamei huyu.
Ndio. Ndio.
Tunakuta ugomvi wa Afghanistan 74, kipindi cha vita baridi vimekolea kolea.
Ndio.
Tunakuta Lebanon 85 na Israeli, umeona, tunakuja mpaka Syria. Sasa hoja ni hivi, katika hizo hoja, moja ya sababu kubwa inayopelekea kuwepo kwa Middle East Crisis, mgogoro wa Mashariki ya Kati, tunasema ni economic factor.
Ndio.
Economic factor ni swala zima la kiuchumi, kwamba Mashariki ya Kati ni sehemu ambayo ni very potential katika upande wa baadhi ya rasilimali asilia, kama vile gesi na mafuta.
Ndio. Nishati.
Maana kubwa pale ni gesi na mafuta, ndo rasilimali kubwa ambayo iko Mashariki ya Kati.
Ndio.
Lakini pia vile vile tunakuja kwenye upande wa biashara kupitia ukanda wa Bahari Nyekundu.
Ndio.
Umeona hizo bahari mbili, kwamba hiyo ni shortcut kutoka Ulaya kupeleka bidhaa zao kusini mwa Asia, na ni shortcut kutoka kusini mwa Asia kupitia Bahari Nyekundu kwenda Ulaya. Umeona kwamba nani anayepaswa kumiliki hayo maji hapo katikati, swala zima la biashara.
Ndio. Ndio.
Sasa ukija kwenye masuala zima ya rasilimali pamoja na gesi na mafuta, umesema za msingi. Kwa hiyo sio tu kwamba ni kwamba ni hapo tu Gaza, hapana. Umarekani na Umoja wa Ulaya wao ndo wamejipa jukumu la kumiliki ruti zote kubwa duniani katika ukanda wa bahari, yani maji wanataka wamiliki wao, yani anga wamiliki wao na maji wamiliki wao, si umeelewa? Kwa sio tu Gaza, ni maeneo yote mpaka huku Yemen, umeona, mpaka uende hiyo Iran yote, maana Iran wanamiliki hiyo East of Eden hapo, hiyo the Gulf of Aden hapo kwenye mlango wa kutoka kusini mwa Asia kuingia ndani ya ukanda wa Bahari Nyekundu hapo, wanaomiliki hayo maji ni Irani, uje Yemen ndio wamiliki wakubwa wa hayo maji.
Umeelewa? Lakini haya mataifa hawanufaiki kama Yemen hanufaiki na hayo maji. Umeona? Na ndio maana Marekani na Umoja wa Ulaya wanatumia kuchota gesi, kuchota mafuta kutoka Mashariki ya Kati kupitia hapo. Ndio maana Yemen wao walivyoona mambo yamekuwa magumu, ikabidi waanze kushambulia hizo meli, sababu hizo meli zote ndio meli ambazo zinafadhiliwa na zinamilikiwa na makampuni makubwa ya Wayahudi, makampuni makubwa ya Uingereza na Umoja wa Ulaya. Umeelewa? Kwa hiyo hoja ya kwamba kuna gesi, kuna shortage ya gesi, na ndio maana hata vita vya Niger, mapinduzi ya Niger na mapinduzi ya Burkina Faso, na mapinduzi ya Mali, sababu kubwa ni gesi na mafuta na baadhi ya madini ya lithium. Umeona, wazungu wao wako tayari kuingia vitani kupambana pale ambapo wakigundua kuna rasilimali. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna gesi Gaza, hiyo fact naifahamu muda mrefu, naionaga tu kwamba gesi ipo. Kwa ni mojawapo pia ya sababu, sio sababu kubwa, sio sababu kubwa, ni mojawapo ya sababu ambayo imeibuka tu, lakini kifupi ni kwamba mpango wa Marekani, mpango wa Umoja wa Ulaya na mpango wa Israeli ni kuwapunguza ama kuwafuta Palestina ili wajenge empire kubwa. Lengo kubwa ni Israeli iwe kuwa empire kubwa, na kama Wapalestina watakuwepo ndani ya Palestina lazima wawe submissive, yani wakubali kwamba yaishe, wafuate matakwa na sheria za Israeli. Hicho ndio kitu ambacho Hamas hawakitaki.
Lakini huko tunakuelekea, endapo kama Irani watakuja kumiliki silaha za nyuklia, sidhani kama kutakuwa na hayo malengo yatakamilika yao wa Zayuni, kwa sababu wao sasa hivi wanafanya kila mbinu ya kumzuia Irani asimiliki silaha nzito.
Sasa iko hivi
Unaona, asimiliki silaha nzito atavuruga mifumo yote ya Wazayuni.
kumzuia iko hivi,
Sasa
Irani kama Irani adui yake sio Marekani peke yake, hata mataifa ya Kiarabu tu pia ni maadui wa Irani. Ukiona Umoja wa Falme za Kiarabu ni maadui wa Irani. Ukija Saudi Arabia ni adui wa Irani. Umeona, ukija Katari ni adui naye wa Irani. Japo kwa sasa Katari ndo amesimama kidete na Hamasi kama msuluhishi. Kwa hiyo Irani yeye kama Irani na mataifa na wenzake pale Mashariki ya Kati pia ni unaona Irani anavyojijenga kijeshi, kujiimarisha kijeshi sio tu kwa sababu ya Marekani au kwa sababu ya Israel, hapana, ni kwa sababu pia ya mataifa ya Kiarabu, yaani kwa sababu pia ya majirani zake wenyewe pia ni tatizo. Mashariki ya Kati wako wapinzani watatu, yuko Mturuki, yuko Saudi Arabia, ipo Irani. Hawa ndo wapinzani watatu wakubwa Mashariki ya Kati, hawa watatu. Ukija ng'ambo yupo Misri, wako watu hawa wanne. Ukimwongeza mwingine ni Algeria. Ndio mataifa matano yenye nguvu katika ulimwengu wa Kiislamu, matano yenye nguvu. Katika hawa watano wote wenye nguvu hawa, hata wao wenyewe pia hawaelewani, hawaelewani. Kwa Irani anajijenga kijeshi sio tu kwa sababu ya Israeli au na Marekani, pia hata kwa wenzake.
Hawaelewani.
Kwa mfano Yemen pale si wako Wahuthi, lakini Wahuthi ilianzishwa na Hussein al-Houthi mwenyewe, ambao Hussein al-Houthi mwenyewe alikuwa na ushirikiano wa karibu na Irani, kwa sababu Yemen ilikuwa inaungwa mkono na Umoja wa Kimataifa. Sio umeelewa? Umoja wa Kimataifa, kwa lengo kubwa la Umoja wa Kimataifa ya serikali ya Yemen ambayo iliondoka madarakani 2014 ilikuwa wasimame vizuri, wawafute Wahuthi ambao wanaungwa mkono na Irani.
Ndio.
Umeona Iraki? Iraki wako pale Islamic Resistance Army of Iraq, ni kikundi hicho ambacho kinaungwa mkono na Irani.
Nimeona kabisa.
Umeona Syria? Syria ipo kambi pale ya kijeshi ya Irani.
Ndio.
Umeona Pakistan, ndani ya Pakistan kuna jimbo ambalo linataka kujitenga kutoka Pakistan. Jimbo lile liko kundi pale ambalo inaungwa mkono na Irani. Sio, umeelewa? Umeona hapo Gaza kuna makundi 12. 12 yanayofahamika ni makundi matatu tu makubwa: Hamas, kuna Islamic Jihad, afu na Mujahidina. Umeona? Wote wanaungwa mkono na Irani.
Irani pia anataka asikike, anataka pia aheshimike kama ilivyo Saudi Arabia, kama ilivyo Misri, kama ilivyo Katari, anataka naye asimame kivyake. Isipokuwa shida ni kwamba Irani yeye anasimamia ukweli zaidi, wenzake wamekuwa ni waongo zaidi,
Wanafiki yani.
Wanafiki.
Yeye anasimamia ukweli,
Yeye anasimamia ukweli zaidi. Yaani Irani ni mkweli, anasimamia ukweli zaidi. Yaani hataki kupepesa kupepesa, yaani yeye ni mkweli, akasimamia ukweli, lakini wenzake wamekuwa ni waongo.
Alafu kingine pia Mungu amemjalia wana teknolojia wenzetu wa Irani sio wavivu.
Wale ni hatari aisee.
Wale jamaa sio mchezo bwana.
Wale ni hatari sana. Jamaa mmoja kwa ananiambia leo.
Yaani pale Marekani kama sio kumzuia zuia hivi. Yaani wale jamaa wale huko tunakuelekea watakuwa na teknolojia kubwa sana. Na sasa hivi kwa kuwa Urusi nayo wana nani wako jirani na Urusi sana. Yaani marafiki wakubwa. Yaani wale siku sio nyingi watakuwa na ujuzi mkubwa na majiant wakubwa Mashariki ya Kati.
Na unaona Iran anavyofanya, anavyopiga, kwa mfano juzi amepiga kombora hilo lenye masafa ya kilomita 1132. Ngome imetoka Iran imeenda kutua Syria. Na wamelenga target kwenye kambi ya IS wale. Wakapiga kutoka Iran kwenda Pakistan umbali wa kilomita 900. Sasa hivi ndio kipindi pekee ambacho Irani anajibu kuangalia makombora yake na uwezo kiasi gani.
Na hata silaha za nyuklia wanasema ndo tayari ipo kwenye hatua za mwisho mwisho hivi.
Wanazo. Wanaosema ni unknown, hazijulikani ila wanazo.
Wanazo tayari eh?
Wanazo. Wanazo. Kwa hiyo kikwazo kikubwa cha Marekani Mashariki ya Kati ni Irani. Na ni miaka hii 10, hii miaka 10 ikipita. Kama wasipomvamia Irani, miaka hii 10 ikipita. Wakishindwa kumvamia Irani vizuri, hii ikipita miaka 10, basi Irani ni unstoppable na hakuna mtu ataweza tena kumzuia Irani mpaka hivi tunakoelekea. Ndio maana hii chokochoko, unaona hii chokochoko sasa hivi mara yaani anayetafuta pale ni Irani. Lakini kuingia vitani na Irani ni hatari sana. Ni hatari sana. Yaani Myahudi akiichanganya akaingia tena na Irani, basi habari yake itakuwa nayo imeishia. Wataanza moja. Wataanza moja.